Nataka kukashifu sana na niseme kinagaubaga wale watu wanaleta siasa ya kugawanyisha watu yetu, kufanya kukue na watu ya Kikuyu sijui na watu ya Embu na wapi. Hiyo ni watu tutadili na wao categorically, na niko na instructions kwa watu yetu kwamba hawataruhusu mtu yoyote ambaye anaweza leta mgawanyiko kwa wananchi wetu, na tutakuwa tunapigana hiyo vita tukiwa pamoja, kwa sababu mtu yoyote analeta mgawanyiko ni mtu ambaye anachukia sisi. Ukisema nichukie Mkikuyu kwa sababu mimi ni Mwembu, ile kitu unaleta kubwa sana ni kidonda ya roho yenye hata watoto wa watoto wetu wataanza kukua wanaona watu wengine differently. Pia nataka kushtumu maneno ya siasa ya vurugu. Nimeona vile kumefanyika kule Nakuru. Nimeona gari za the deputy president, the people's deputy president zimepigwa mawe. Na nataka kusema His Excellency the President has the obligation ya kuhakikisha vile alipewa nafasi kufanya campaigns na uhuru bila kuguzwa mahali, ame extend the same kwa ile watu wanataka kumtoa kwa kiti kwa sababu atatoka. You have no obligation ya kufanya nchi yetu ikae kama inakuwa governed na watu ambao hawana akili. Na mimi nataka kuomba Waziri Murkomen, kijana mdogo ambaye amepewa nafasi ya kuongoza na kuonyesha hata ile nafasi ya security ambayo tunashughulikia ati inaweza kuwa na kijana mdogo, lakini ameonyesha ya kwamba yeye ameweka an extra docket ya goons katika polisi wetu. Tuliwaona Ol Kalou tukajua ni nani analeta hizo vurugu. Tuliwaona Mbeere North tukajua nani analeta hizo vurugu. We are clear that we are going to fight and ensure we have changed a regime ambayo inaleta vurugu na inaleta siasa Kenya mzima.
Ukiava mumuone ukauka wava ukauka wava ukauka wava ukauka wava wanake athiũrũrũke 360.
Enge, enge. Karibu, karibu. Asante. Kamatite wega. Riu wena ciana ciaku nĩ irĩkũ nĩ no Rastaman?
Muno muno ga. Ĩni tugietagĩrĩra mũtongoria wetu Mukunji nĩ ũma.
Na vae na kimwana akuyu undi wa tumia akirathi kana ni amutuire the kana tiguo.